Naam, unajua binadamu bwana, katika viumbe vyote ambavyo tumejaliwa kuwepo katika ulimwengu, ndio kiumbe pekee ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi, yaani amepewa hiyo nguvu ya kufanya maamuzi. Lakini ndani ya hayo maamuzi ama huo uwezo, kuna swala la wajibu. Sasa wajibu, hapa ndipo jambo zito liliposimama kuhusu msimamo wa binadamu na uhusiano wake. Lakini sasa hili swala la uhusiano ndilo ambalo hasa linaweza likafafanua nini matokeo ya chochote kile ambacho binadamu anahusiana nacho. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri ama kitu kibaya. Hakuna kitu kizuri wala kitu kibaya. Kila kitu kilichopo duniani kipo kama kilivyo. Hakuna kizuri wala kibaya. Na mtu mwingine anaweza hivi kwamba bwana, kuna mambo mabaya, kuna mambo mazuri. Ni kweli kuna matokeo ambayo yanatafsiriwa kama matokeo mabaya kulingana na makusudio ya visababishi vya matokeo hayo. Na pia kuna matokeo ambayo yanasababisha matokeo mazuri kulingana na visababishi ya vilivyofanya yatokee hayo. Lakini matendo halisia ni matendo tu. Hakuna tendo zuri wala tendo baya. Sasa kwa nini nimetamani kuongea hili? Binadamu tumepewa uwezo wa kufikiri na kila mmoja ana ulimwengu wake ndani yake. Kwa hiyo jinsi ambavyo mimi labda nikifika mahali ninavyoyaona mazingira, ninavyoona vitu, watu na kutafsiri. Tafsiri kubwa na maana inatokana na ulimwengu nilionao ndani yangu. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukawa watu 10 sehemu moja na tukawa tunatazama kitu kimoja, lakini wote, kila mmoja akawa anaona kulingana na ulimwengu ulioko ndani yake. Na ndio maana tunaweza tukaamka wote tukiwa tumepewa siku inayofanana. Jua ni lile lile, upepo ni ule ule, hali ya hewa ni ile ile, lakini kuna mtu akakwambia leo ni siku njema, mwingine akakwambia leo ni siku ngumu, mwingine akakwambia siku ya leo nina furaha, mwingine anakwambia na huzuni. Haimaanishi kwamba ile siku ina huzuni ama ina furaha. Haimaanishi kwamba ile siku ni nzuri ama mbaya. Siku ipo kama ilivyo. Ila sasa mahusiano ya mtu na siku ndio atakayopelekea tafsiri hiyo ya aidha ni siku nzuri ama mbaya. Kwa tukirudi kwenye swala la uzuri ama ubaya, ugumu ama wepesi, uzito na wepesi, umbali na ukaribu, vyote hivyo vinatokana na uhusiano baina ya mtu na jambo halisia. Sasa binadamu sisi wengi kwa kukosa nafasi ama utulivu wa kuwa na fikra na kufikiri na kupembua haya maswala, tumeingia kwenye mtego wa kutafsiri maswala kwa kutumia tafsiri za watu wengine. Kuna lugha ya kawaida inatumika kwamba unashikiwa akili. Kushikiwa akili si kwamba unakuwa umerogwa, ila ni ile hali ya mambo mengi unayafanya kutokana na ukawaida. Yaani ushaona watu wengine wakifanya jambo, basi na wewe unakwenda nalo, lakini hujawahi kuwekeza muda kulifikiria hata kidogo kwamba kwa nini linafanyika lilivyo na kwa nini mimi nalifanya wanavyolifanya. Je, mazingira haya yanafaa nifanye wanavyofanya ama natakiwa nifanye tofauti? Ukishaanza kuhusisha fikra zako kwenye jambo, unaanza kupata tafsiri binafsi, kitu ambacho kwa asilimia kubwa kinakupa maana halisia na uhusiano sahihi wa kitu unachokifanya. Na sasa turudi kwenye mahusiano. Tuchukue mfano, kuna chombo chenye uzito wa kilo 10. Halafu akaletwa mtoto mwenye uwezo wa kubeba kilo 5. Akinyanyua ule mzigo atakwambia na huu mzigo ni mzito, siwezi kuubeba. Basi, lakini mzigo haubadiliki, mzigo bado ni kilo 10 tu. Ukimleta mtu ambaye ana uwezo wa kunyanyua kilo 20, atanyanyua mzigo ule na atakwambia bwana, mzigo ni mwepesi. Sasa maana yangu ni hii, uzito wa ule mzigo ni kilo 10, haujawahi kuwa mzito ama mwepesi, unabakia kuwa kilo 10. Lakini uhusiano wa mtoto mwenye uwezo wa kubeba kilo 5 na mzigo ule, ana matokeo yake ni kuonekana kwamba mzigo ni mzito. Wakati huo huo, uhusiano wa mtu ambaye ana uwezo wa kubeba kilo 20 katika kubeba ile kilo 10, ataona ni mzigo mwepesi, kwa atakwambia ni mzigo mwepesi. Shida ni yule mtu anayetazama na kuona yale matokeo kwamba bwana huyu kasema ule mzigo ni mwepesi, ukashikiwa mawazo yale na ukachukulia kwamba huu mzigo ni mwepesi.
Ama huu mzigo ni mzito, ukachukulia kwamba huu mzigo ni mzito. Shida inakuja kwamba wewe mwenyewe hujahusiana na hilo swala, hujalitafsiri, hujalifikiria katika sehemu yako. Umechukulia tu mtazamo wa matokeo kati ya yule aliyehusiana na hilo swala. Na sasa nini umuhimu wa hili swala? Maana katika jamii yetu kuna masuala mengi sana ambayo unakuta binadamu tunahangaika nayo, iwe katika mahusiano baina ya mtu na mtu, mahusiano baina ya mtu na uchumi, mahusiano baina ya mtu labda na Mungu, mahusiano na mtu na mazingira. Wengi wetu ama wengi wa watu hatuna tafsiri binafsi ya uhusiano wa mtu wewe na hicho kitu. Wengi tumechukua tafsiri ambazo tumezipata ama watu wengine wamezitafsiri kwa mahusiano yao. Na kwa sababu sio sisi ambao tumehusiana na hivyo vitu, matokeo yake lazima yawe tofauti. Kwa hiyo mtu ana kirahisi atakwambia bwana, hili swala bwana sitaliweza kwa sababu watu wengi wamelishindwa. Sasa shida si watu kushindwa, shida ni uhusiano wako wewe na hilo jambo. Je, umeshalijaribu kuona unahusiana nalo vipi? Ama kupima uwezo wako na hilo jambo? Kwa hiyo nadhani muhimu sana kutumia uwezo wako binafsi kujihusisha na jambo, lakini pia kutumia rejea za watu wengine ama watu wengine ndio wamehusika vipi na swala ili kupata uzoefu, kwa sababu rejea ni swala la muhimu. Tukisema duniani kila mmoja unataka uanzishe swala lako binafsi, inakuwa ngumu. Lazima utumie rejea, lakini ni muhimu kuzihakiki kwa kutumia pia rejea yako binafsi. Kwa hiyo popote pale ambapo mimi najaribu kufanya jambo nikishafahamu kwamba watu wengi wameshindwa ama wamefanikiwa, pia nachukua muda wa kufikiri, je, uhusiano wangu mimi binafsi na hili swala, je, ni mzigo wa kilo 10 na mimi uwezo wangu ni kilo 5, ama ni mzigo wa kilo 10 na mimi uwezo wangu ni kilo 20, ili nijue kama naweza ama siwezi. Lakini siendi moja kwa moja kufikiri kwamba hili jambo ni zito. Kwa hiyo hii hali unaweza ukaitumia katika kila mahali. Mfano, hakuna utajiri ama umaskini. Hivi vyote ni viwango vya hali. Kwa kuna hali ambayo mimi naweza nikakaa katika jamii ambayo kwa mfano wote wana ukawaida, tuna ukawaida wa kuwa na vitu anuwai, labda vitu 1, 2, 3. Ikatokea mmoja wetu akawa na vitu 5 badala ya 3. Akaanza kuonekana ama tukaanza kumuona kwamba huyu mtu ana uwezo zaidi yetu, na akawekwa kwenye kiwango hicho kwamba huyu mtu ni tajiri kuliko sisi. Lakini kumbuka, ni tajiri kulingana na sisi tulioko pale. Kwa labda ni tajiri ambaye ana shilingi 100,000 na uwanja wake na nyumba yake, na tunamfananisha na sisi ambao tuna shilingi 50,000 na nyumba ya kupanga. Lakini wakati huo huo ukimtoa huyu bwana ukampeleka sehemu nyingine ambapo labda kuna mtu mwenye nyumba 3 na viwanja 4, status yake inabadilika, hali yake itabadilika kwamba sasa si tajiri tena, anakuwa ni maskini katika lile daraja. Kwa unaanza gundua kwamba kumbe ni swala la mfananisho tu, mazingira, wakati na mahali ndio inapelekea hiyo hali ya kukitambua kitu na kukipa tafsiri. Kwa bwana, mimi bwana uwezo wangu uko chini. Lakini kumbuka ule uwezo ulionao, kuna mtu ambaye naye yuko chini yako anatamani kuwa na uwezo wako, na kuna mtu ambaye yuko juu yako anakuona una uwezo wa chini. Lakini je, huu uwezo, swala kujiuliza, unakutosha katika tafsiri yako? Kwa sababu kumbuka, watu wengi tumekuwa tukiyatafsiri maisha kwa picha ya watu wengine. Tunarudi pale pale kwenye swala zima la fikra. Je, umewahi kutafsiri kwamba maisha yako unataka yawe vipi? Uyatengenezee dira ambayo kwa kuifuata hiyo unaweza kujua kwamba ninafanikiwa nayo ama ninatindikiwa nayo, ninafika ninakokwenda ama ninapotea, ninakwama ama ninatatua. Yote haya yanasaidia kujiweka kwenye mstari sahihi wa kile kitu unachotaka kukifanya. Bahati mbaya ni kwamba kuna miluzi mingi sana mtaani. Katika sehemu nyingi ambazo tunaishi, tunafanya kazi, tunatembea, tumekuwa na hali ya kutazama na sisi kuyatumia hayo maswala kama kioo. Tuna reflect, tunakuwa na reflection. Unataka ujione kwenye matokeo ya mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa umetoka nyumbani ukiwa na mpango wako kabisa kwamba bwana nakwenda nikafanye Fanye kazi yangu leo nipate hela kwa ajili ya, nipate pesa kwa ajili ya matibabu, ama nipate pesa kwa ajili ya kukidhi familia. Alafu nasikia tangazo, bwana viwanja, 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 viwanja viko sijui Mbezi. Bei unasikia bei nzuri. Ghafla unaanza kuwa na wazo la kununua vile viwanja. Lakini je, vinaanguka kwenye ule mpango ambao ulikuwa nao? Unakuta ukifikiria sivyo, lakini trend iliyopo ni kwamba watu wengi wananunua viwanja. Na unasikia bwana sasa hivi bwana bila kiwanja mjini hapa, bila kiwanja mjini hapa. Kwa hiyo inaanza kukuhamisha kwa sababu umetumia mafikirio kawaida, ile general thinking ya jamii. Kwa hiyo ni wachache sana ambao anapoweza kutulia kwenye fikra zake, ana uwezo wa kuenda na safari yake bila kuchepushwa, ili afikie malengo anayoyaendea bila kusumbuliwa na hizi kelele za njiani. Lakini njia moja tu au njia mojawapo ya kukuwezesha kufanya hilo ni lazima uwe na uwezo wa kusimamia fikra zako. Kwa utaona kwamba tangu mwanzo tumeongelea swala la kila kitu kipo kama kilivyo, matokeo ya mahusiano yako, mahusiano ya mtu na hicho kitu ndio yanayopelekea hicho kitu ama kuwa kizuri ama kuwa kibaya, kitu kuwa na manufaa ama kutokuwa na manufaa. Lakini pia jambo lingine kubwa tumeona ni mahusiano. Mahusiano ni swala pana sana ambalo Mungu akipenda tukipata nafasi tutaendelea kulimeng'enya zaidi. Lakini mahusiano yanatafsiri na kutoa tafsiri, kutoa maana jinsi gani wewe unahusiana na jambo. Kumbuka matendo ni manifestation, ni matokeo ya mpango, mikakati na nia. Kwa unapofanya jambo lolote, ukiamua kutembea, ukisimama, ukikimbia, ukipiga, ukilia, yote yale ni matendo tu ambayo yanatafsiri ama ni matokeo ya kitu ambacho kimeanza kabla. Fikra, ulifikiria, kuna visababishi vyake, kuna driving force nyuma yake ambazo zinakupelekea ufanye jambo. Kwa hiyo ni makosa kutoa maana kwa kutumia matendo. Ndio maana utakuta tuchukue mfano kisu. Kisu sio hatari wala sio salama. Kisu ni kisu tu. Au sumu. Sumu si hatari wala si salama. Inabaki kuwa sumu tu. Au silaha kama bunduki. Bunduki si hatari lakini wala si salama. Ni silaha tu, inabaki kuwa silaha. Ukichukua bunduki ukaiegesha pale, haina madhara. Ukichukua kisu ukakiweka mezani, kikakaa tu, hakina hatari yoyote wala hakina usalama wote. Kipo kama kilivyo. Sasa mtoto akija kwa mfano akachukua bunduki akaanza kucheza nayo, lazima jamii inayozunguka itaharuki. Sasa kwa nini jamii inataharuki? Kwa sababu tuna wasiwasi na wajibu, uwezo wa wajibu wa huyu mtoto na usimamizi wa hii bunduki, matokeo yake yatakuwa nini? Sijui kama mnanielewa hapo. Bunduki ni swala moja na ipo kama ilivyo. Mtoto anapoishika bunduki na kuchezea, jamii itataharuki. Sasa taharuki si kwa sababu bunduki ni hatari, hapana. Na si kwa sababu mtoto ni hatari, hapana. Taharuki ni kuna uhusiano gani kati ya mtoto na bunduki. Nyuma yake, nyuma ya huyu mtoto anayechezea bunduki, ana wajibu kiasi gani wa kuweza kusimamia matumizi halisia ya bunduki ili kuwe na matokeo yaliyokusudiwa ya matumizi ya bunduki. Sasa endapo mtoto hana wajibu, kuna uwezekano mkubwa wa hatari kutokea itakayosababishwa na bunduki na mtoto na uhusiano wao. Sasa sijajua kama hii filosofia inaeleweka, lakini natumaini najaribu kuielezea inavyowezekana. Kwa hiyo bunduki inatoa matokeo yenye hatari kwa sababu ya anayetumia hiyo bunduki na nia yake, wakati, mazingira na mahali. Lakini pia usalama wake unategemea na hayo hayo pia. Ndio maana askari wetu ambao ni walinzi wema wanaofanya kazi ya ulinzi kwa kutuliza amani watashika bunduki na anaweza kaa nayo miezi 6 bila kuifyatua. Lakini ana wajibu, amefundishwa wajibu nyuma yake jinsi gani ya uhusiane na hiki kifaa ili kiweze kutoa matokeo ambayo yana tija. Lakini wakati huo huo kuna wahalifu ambao wanatumia silaha hii hii na kwa nia yao, wakati, mazingira na matumizi, mahusiano yao na hii silaha na nia ya matumizi yake yanatoa matokeo ambayo Kwao ni matokeo chanya, lakini kwa wanaokuwa wahanga ni matokeo hasi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wao wakifanikiwa kwenye jambo lao watasema tumepata matokeo chanya. Kwao imetoa jambo jema, lakini kwa wahanga wa hilo tukio linakuwa jambo hasi. Kwa hiyo bunduki inabakia kuwa bunduki, lakini mahusiano ya matumizi, nia, mahali na wakati ya hicho chombo ndio yanapelekea matokeo kuwa aidha mazuri ama si mazuri. Na msisitizo wa kwa nini ni muhimu kuliangalia hili, watu wengi tumekuwa tukishindwa aidha kusonga mbele, kufanya maamuzi ama kusimamia masuala yetu kwa sababu tunajiondoa kwenye wajibu. Tunaishia kusema bwana, lile swali lilikuwa hatari sana. Hakuna swala ambalo ni hatari sana, ila ulipoenda kuhusiana nalo bila kuwa na wajibu sahihi ama kuwa na uhusiano sahihi, matokeo yake yanakuwa hatari sana. Kuna sababu kwa nini dereva lazima aende shule akasome jinsi ya kuendesha gari, apewe leseni kwa maana ya ruhusa ya kwamba sasa ana uwezo wa kuendesha gari. Maana yake ameshafundishwa wajibu, aendeshe gari vipi, ahusiane vipi na gari na watumiaji wengine wa barabara na vyombo vingine vya moto. Ule wajibu ndio unaopelekea qualification ama vigezo vya huyu mtu kuwa anafaa kufanya lile jambo. Kwa hiyo kila jambo unaotaka kuhusiana nalo lazima uwe na vigezo vya kuhusiana nalo. Lazima uwe na vigezo, iwe ni mahusiano, iwe ni elimu, iwe ni swala la kazi, swala la uchumi, lazima utafute vigezo ili uweze kuwa na mahusiano sahihi ambayo yanapelekea matokeo yanayotakiwa, matokeo stahiki. Kitu kingine ambacho ni muhimu kukizingatia ni hiki. Utamaduni tulionao ni kutokutambua kwamba ni utamaduni wa mazoea, kutokutambua kwamba kila jambo linalotokea lililofanyika duniani kwa mikono ya mwanadamu limetokana na fikra. Kwamba lazima kila unachokiona kikifanyika chenye utaalamu wa aina zote, utaalamu wa juu, utaalamu wa chini, chenye maajabu unaweza kuyaona, kimesababishwa na fikra. Ni lazima kwanza mtu atengeneze picha ya ndani, alifikirie swala, halafu baadaye matendo yanayopelekea hilo swala kufanyika. Kwa hiyo fikra ni sehemu moja ya muhimu sana. Maisha yako ili uyapeleke mahali, lazima utengeneze picha ndani yako. Kuna neno la Kiingereza wanasema imagination. Imagination linatokana na neno image ama imagine. Unatengeneza picha kwanza, taswira fulani ambayo unaiona, alafu ukishaiona unaanza kuitafutia mikakati jinsi gani unaipeleka ili ikawe halisia. Sasa hii nafasi ya fikra, nafasi ya kufikiria ni nafasi ya muhimu sana katika chochote kile. Kabla ya kupelekea matendo lazima ufikirie. Ndio maana hata ukisoma kwenye vitabu vya Mungu wanakuambia mawazo kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa kinachokujaa ndani si matendo. Mtu ndani anajawa na fikra kwanza. Sasa katika zile fikra ndio anaanza kuzalisha matokeo ambayo yanapelekea kwenye matendo. Matendo ndio yatakayoonekana, lakini hayatokei tu bila fikra nyuma yake. Kwa ni muhimu sana kujifunza kufikiri. Ikiwezekana chukua muda fulani, tulia, fikiria kuhusu jambo lako. Lifikiri tu, tulia kabisa sehemu iliyotulia, pata utulivu, fikiri mpango wako wa maisha, fikiri mpango wako wa kazi, fikiri mpango wako wa kifamilia, fikiri jinsi gani unataka kuhusiana na watu. Fikiria, angalia tija zake, madhara yake, faida zake, hasara zake, angalia uwezo wa uhusiano wako na hilo unalotaka kulifanya. Je, una vigezo vyake ama la? Una uelewa wa kutosha na weledi wake ama la? Na hivyo unavyotaka kuhusiana navyo vina tija kwako ama la? Ukichukua huo muda na ukawa mkweli, utapata jibu, utapata mwelekeo na utapata masuala ya kufanya ili uweze kuhusiana navyo vema. Lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kitakukwamisha bila wewe kujikwamisha. Kwa hamna swala ambalo bana lile swala lilikuwa gumu sana kwangu, lile swala bana lilikuwa na linanizidi nguvu. Ni kweli kabisa, sio swala la kuzidi, swala lipo kama lilivyo. Uwezo wako, uhusiano wako na lile swala havikuwa sawa. Ndio maana kuna mtu hapa anaweza kuambia bwana, maisha magumu saa hizi bwana, jana tulikuwa nanunua kitu fulani bei juu sana. Mtu mwingine anakuja anavinunua hivyo 10.
Kwa sababu uwezo wake unaweza kununua 10. Kwa kwake mtazamo wake, mahusiano yake na hilo swala ni kitu rahisi tu, lakini kwako ndivyo. Kulikuwa na mfano mmoja, kuna jamaa yangu mmoja alikutana na bibi mmoja kijijini. Akamtembelea nyumbani kwake, akakuta yule bibi bwana analala chini chini, kwa maana ya sakafuni, akiwa ametandika ngozi yake ya ng'ombe na kitambaa leso. Lakini ana nyumba yake ina madirisha madogo ya pembe tatu, zile tofali zimepangwa pembe tatu. Sasa akamuonea huruma huyu bwana. Akamuonea huruma yule bwana, akamwambia bwana, sasa nimeonana na bibi mmoja pale, amenitisha uchungu jinsi anavyoishi pale, naona anaishi kimaskini. Sasa mimi nikahoji kwamba fafanua, anaishije kimaskini? Akaeleza hiyo kwamba bwana alikuwa analala chini, ametandika godoro, ametandika ngozi na leso. Kwa hiyo nataka nione kama nikiweza ninunue kijigodoro nimpatie. Nikamwambia ni wazo zuri, ni jambo jema, lakini ambacho mimi niko tofauti nacho ni kwamba tafsiri yako kwamba yule bibi ni maskini sio sahihi. Akasema haiwezekani bwana, kwa nini mtu analala chini? Nikamwambia kwa sababu ifuatayo. Nikamuuliza kwamba okay, wewe hapo ulipo tunafahamiana, okay, labda huna kiwanja, si ndivyo? Akasema ndio. Nikamwambia yule bibi ana shamba lake. Akasema kweli? Nikamwambia ha. Kwa hiyo kama kiwanja huna, manake kijumba huna. Ndio. Akasema yule bibi ana kijumba chake, ila mtazamo wako wewe umeangalia ulalaji wake kwenye sakafu kwa kutandika ngozi na leso, umetafsiri kwamba ni maskini anahitaji msaada wa godoro. Lakini je, kwake yeye unadhani kweli ukimuuliza uhitaji wake ni godoro? Kwa sababu kuna watu wanalala chini ili tu awe na starehe yake ya mgongo. Kuna watu wananunua magodoro magumu ili kusiwe na ulaini. Kwa hiyo mtazamo wako ni tofauti na mtazamo wa hitaji la kwake. Kwa hiyo jinsi yeye anavyohusiana na maisha yake na wewe unavyohusiana na maisha yako, umetumia ufikiriaji wako kutafsiri maisha yake na kutaka kutatua tatizo lake, wakati mtazamo wake sio hitaji lako. Kwa utaona kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza ukafikiria jambo kwamba hili ni umaskini ama hili ni utajiri, lakini ukawa umelipima kutokana na mtazamo wako binafsi na mtu mwingine anakuona vinginevyo. Kwa hiyo mara zote ni muhimu sana kuangalia mahusiano yako na chochote unachokifanya ama chochote unachohusiana nacho, tafsiri yake ni nini, wakati na itakupelekea kuwa na majibu sahihi. La mwisho nikupe mfano tu. Mtu yote akija akakutukana ama akaongea tusi juu yako, ili tusi liwe viable ni lazima wewe ulielewe, swala la kwanza. La pili, ulipokee kama tusi na likuhusu wewe, halafu ufanye maamuzi ya kwamba sasa hili tusi linaniathiri mimi, nianze kubadilisha mfumo wangu kuanza kughadhibika nao. Kwa kuna mfumo unatembea hapo, kuanzia neno limetajwa mpaka kujua tafsiri yake, maana yake, kuihusisha hiyo maana na wewe na kuipokea na kuifanyia maamuzi. Kwa hiyo kumbuka kwamba tusi mara nyingi ni neno tu, ni neno tu. Mtu anaweza akatumia neno fulani ambao ni neno la kawaida kabisa, lakini jinsi atakavyoliwakilisha kwako na utakavyolipokea ukahusiana nalo, linaanza kulitafsiri kama tusi ama la. Vinginevyo tusi ni neno tu, ni kelele ambayo mtu anaweza kapiga. Kwa hiyo kumbuka, mtu hawezi akakukasirisha, ila wewe una uwezo wa kukasirika na ukatumia sababu ya mtu mwingine wewe kufanya maamuzi ya kukasirika. Lakini hakuna mtu mwenye uwezo wa kukukasirisha, kama ambavyo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukufurahisha. Furaha, huzuni, kukasirika, zote ni nguvu ambazo unazo ndani yako. Ni maamuzi binafsi kabisa, unaamua kwamba sasa nakasirika, ila kama binadamu hatutaki kuwajibika na matokeo hayo, tunatumia sababu kwamba bwana, nimeghadhibishwa sana leo au nimeudhiwa sana leo. Lakini kikubwa ni nadhani cha muhimu ni kujua kwamba umeamua kuudhika leo kwa kutumia sababu ile. Lakini inawezekana kabisa kuto kuudhika endapo hutaamua kuudhika. Na inawezekana likawa si jepesi kwamba bwana, kuna watu wanakera. Ni kweli kuna masuala ambayo yanajaribisha sana msimamo wako mpaka yakakufanya usiwe na stability ya kuyasimamia, ukaamua kuto kuweza kuyasimamia. Lakini ukiweza kutafsiri kila kitu na kukiangalia katika context, katika maana yake ya upana wake, utatambua kabisa kwamba hili si mradi wangu.
Kwa wakati mwingi tujitahidi sana kufikiri. Ukiweza kufikiri ili ujue unahusiana vipi na ujue unaweza vipi kuhusiana na hili, ujue uwezo wako na hili. Tukiweza kufanya hivyo mara zote, itakuwa ni rahisi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na pia kujua wajibu gani tuwe nao kuhusu swala. Ningetamani tuongee mengi, lakini muda unatukimbia. Kuna swala pana sana la kuhusu mahusiano, hasa mahusiano ya kimahusiano, nadhani mnanielewa, ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi. Na msingi wake ni huu kwamba watu wengi tunahangaika mno kwenye mahusiano, si kwa sababu mahusiano ni mabovu, hapana. Mahusiano ni mahusiano tu, yako kama yalivyo. Hakuna mahusiano mazuri wala mahusiano mabaya. Mahusiano ni mahusiano. Swala ni wanaohusiana wana uwezo na ufahamu wa kuhusiana. Hapo ndio penye shida. Kwa hiyo ukishaona unapata changamoto kwenye mahusiano, shida si mahusiano, kwa sababu mahusiano yenyewe hayana maamuzi. Mahusiano yapo tu, ni hali ya watu wawili kuhusiana. Sasa kama watu wawili mnaohusiana hamna uwezo, uelewa ama mfumo wa kuhusiana, lazima mahusiano yatatoa matokeo ambayo ni hasi. Kwa hiyo tukipata muda wakati mwingine tutaongea sana kuhusu hili swala zima la mahusiano. Nashukuru sana kwa muda wako.